Maisha unayachukuliaje mwanangu?
Swala la maisha ise kwenye hii hali sidhani kama tutatoboa.
Maisha magumu sana.
Make biashara, kila biashara unayoifanya hali inakuwa ngumu zaidi.
Wewe unafanyaga biashara gani? Alafu mtoto muongo wewe. Haufanyi kazi za biashara, biashara, biashara ngapi wewe?
Sifanyi biashara wewe.
Sema hivi, kwa nini yule jamaa anapata pesa? Waga anazipata pataje? Eh? Eh?
Nani?
Yule Daniel.
Daniel.
Eh, ana pesa jamaa hatari sana.
Sinasikia. Unajua yule jamaa? Ngoja niangalie vizuri wasije wakatusikia hapa ikawa kero. Jamaa atakuwa yuko Freemason kabisa.
Wewe mtoto wewe. Hey. Freemason? Siamini. Yule jamaa anapiga kazi.
Kazi?
Sema na sisi hatufanyi kazi, tunakaa tumekaa umbea tu. Tufanye kazi.
Nani mbea? Labda wewe. Mimi sio mbea.
Unafanya kazi gani?
Mimi. Sasa mwanangu tunadhalilishana sasa. Una maana hujui kazi yetu?
Ipi?
Si ndio hii? Mwangu. Kausha bana.
Hey. Sasa nikwambie kitu kimoja. Hivi unaonaje kwa nini tusije tukaanzisha umbea unaolipwa?
Umbea unalipaga?
Hey, hujui? Hey, hujui?
Sijui.
Acha nikwambie.
Nipe promotion ile wanahitaji kwa Kiingereza?
Advertise.
Yeah, nipe advertise.
Hey, unajua nakajua jua kidogo.
Yeah.
Sasa unajua nini? Kwa nini tusije tukaanzisha umbea unaolipwa? Kila siku sisi tunazungumzia maisha ya watu hatufanyi kazi. Afu umbea unaolipwa tunakuwa tunachukua taarifa sehemu moja tunazipeleka sehemu nyingine. Hivi unajua na waandishi wa habari ni wambea?
Nahisi. Ni kweli, ni kweli.
Aha, tuwe waandishi wa habari. Unaonaje?
Yeah. Unajua nini mshikaji wangu?
Eh.
Haki ya mzungu, kazi ya Mungu hainaga makosa. Nimeamini ile mimba itakuwa sio ya kwake. Haki ya mchina.
Wa. Ake unasema?
Haki ya sio ya kwake.
Au shahidi nani?
Shida ni kwani humjui?
Alimtia mimba. Hey. Unajua mimba ni nani?
Mimba sio ya kwake. Kwa nini unataka kuniambia ni ya kwake yule?
Kwa hiyo unamaanisha yule mwanaume ni nani? Au boya?
Tatizo wewe unakaa kusapoti yani vitu ambavyo havina, yani sikuelewi yani.
Ya mtoto mbaya.
Kabisa kabisa.
Au ndio hivyo tayari umeshaanza kuajiriwa?
Haki ya mzungu. Umeona, huu unaongelea vitu vya appointment.
Pointman.
Appointment.
Ukinywaga ndio unajua Kiingereza.
Ndio hivyo babla.
Sasa
Nipe maneno.
unasema mimba sio ya kwake.
Sio ya kwake, haki ya Mungu nakwambia.
Sasa mbona mwanaume mzima anabeba mkoba?
Yale ni mapenzi. Ni mapenzi lakini
Mapenzi? Oh, ni ushamba. Mapenzi wapi? Wewe mwanaume unabeba mkoba. Si angemsaidia hata kubeba mimba?
anaimaanisha nampenda sana. Ila mimba sio ya kwake.
Wacha wewe.
Kabisa.
Eh?
Hivyo. Nilikuwa nasikia tetesi ya kwamba huyo mdada atakuwa anapendwa na yule jamaa.
Frank. Oh!
Kabisa.
Kwa hiyo unamaanisha mimba ni ya Frank?
Nahisi kuna siku nilikuta washikaji wanaongea ya kwamba yule mdada alikuwa anatembea na yule Frank.
Eh. Du, kuna maanisha mimba ni ya Frank?
Ndio hivyo, kwa na uelewi.
Sasa Samiri mbona kama kachanganyikiwa? Haiwezekani mwanaume.
Samiri hajacha.
Sasa mbona anambebea mkoba wewe? Wewe mwanaume unaweza kubeba mkoba kwa sababu eti sijui mwanamke na mimba? Ushaona?
Ndio hivyo.
Sasa mwanaume mzima unabeba kikapu. Sielewi.
Hata
Ona hapo na kenyewe. Wembamba kama fimbo ya Masai.
kakanaga jibu yako.
Wembamba kama fimbo ya Masai.
Nakwambia.
Kazi ipo.
Wewe mnaongea nini nyie? Ya, hebu rudia, sijasikia eti. Mmesema nini?
Tulikuwa tunasema what is physics?
Yes,
Maana mnajua nyie, alafu nyinyi mmebeba kazi yangu mnajitia umbea mnajua.
Yes.
Si eti? Nyinyi mnajitia umbea mnajua eh?
Umbea gani?
Subiri, subiri.
Umbea gani?
Unasikia? Hili ndio tatizo la watu wasiojua Kiingereza. Mimi nasema what is physics? What is the meaning of physics?
Yes.
Yes.
The Megatune TV.
Yeah. Bongo Media.
Yes.
Tanzania Live. Subscribe. In the meaning of physics, go in the laboratory. Sisi tunaongea Kiingereza. What you mean?
Alafu nyinyi mimi nawavumilia ujue. Haya.
Afu mwanamke mkorofi.
Mimi nimewasikia muda mrefu.
Usininyoshie kidole wewe.
Alafu hivi unaongea na mimi au? Alafu jiangalie nisije nikapotea na wewe sasa hivi.
Sasa
Anaanzaje?
Tena sasa nilikuwa sijamaliza, nisikilize wewe mwanaume bwege wewe umekaa tumekalia umbea hapa nyinyi kazi za kufanya hamna nyie. Alafu kwa nikotoka nimesikia nimekutana na mwanamke hivi mama Kijacho. Mmejikalisha hapa mmemuongea, mmeongea sijui Freemason mimi mwenyewe nasikiliza na huyo jamaa mlikuwa mnaongea kwa taarifa yako mimi ule baba mdogo wangu. Anawaambia nyinyi kaenda Freemason nani?
Afu kwa mpole.
Alafu dogo ndio umeanzisha mada.
Nimekwambia usinyoshe kidole.
Alafu dogo sasa nani kakwambia baba mdogo wangu kwa Freemason leo, nani kakwambia hizo habari tena nyinyi jiangalieni.
Mimi mwanaume. Wewe.
Alafu nyinyi, alafu wewe mwanaume mzima na ndevu umekaa hapa. Hivi kwanza niwaulize nyinyi kazi ya kufanya hamna?
Hivi mimi najikubali wewe ni wewe.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Wewe.
Alafu subiri kwanza.
Haya, alafu sikia wewe nikwambie. Alafu wewe ndio umeanzisha mada.
Mimi huyu.
Ndio baba wewe umesema yule mwanamke ile mimba sio yake yule
Wewe thubutu.
Sikia kwanza, sikia kwanza.
mwanaume. Eh?
Alafu binti mwenyewe mwembamba kama fimbo ya Masai, unapata ujasiri gani kusimama mbele ya wanaume na kuongea?
Mwambie alijue.
Hii.
Au unataka nisimame juu yako ndio ujue. Alafu wewe jiangalie mimi. Yaani mimi ninaweza kufanya chochote juu yako.
Umeona hiyo?
Alafu wewe dogo mcheke mbwa mwenzio huyu. Ah, ndio nishakukanyaga utafanya nini? Wewe umesema sijui nini fimbo ya Masai. Alafu sikia.
Mwanangu yangu ni mpole kama uji uliopoa.
Mimi hapa
Hapana, sisi watu wanaojua Kiingereza hatugombanagi.
nimesikia habari. Mimi hapa nimesikia habari.
Yaani mwanamke leo hii anikanyage hapa alafu nisiongee.
Wewe umekaa nisikilize wewe pimbi wewe.
What is this?
Tulia wewe ukiongea na Mchina unatulia.
This is the physics.
Mimi hapa nimekuta mnajadili kuhusu yule mwanamke. Mimi hapa yule mwanamke na mimba yake, sio yule mwanaume, sio mimba sio ya kwake. Mimi kama mimba sio yake.
Haya, ile mimba inakuhusu.
Nikuulize wewe ulikuwa unamsema mwanaume wa watu na mwanamke wa watu.
Haya, ongea.
O, ile mimba yako au yako wewe?
Alafu wewe.
Eh.
Wewe.
Wewe ulikuwa unamsema yule ile mimba yako wewe.
Mimi.
Au mimba baba yako ile. Kama mimba sio yake ya nani? Au wewe mimba yako ile.
Wallahi takbiri.
Alafu napita hapa mnanisema sijui mguu sijui Masai sijui nini nini. Alafu mimi na wewe mnene nani?
Wewe ujioni? Haujioni?
Mimi na wewe pimbi mnene nani mpuuze? Alafu jiangalie. Wewe mimi unanitafuta.
Mimi mfupi lakini na akili ya kuzidi wewe.
Subiri kwanza, subiri. Hivi una akili gani wewe?
Alafu nikija kugeuka nikihesabu wewe mwanaume mwenye ndevu kama kichaka nisikuone hapa. Na wewe bibi mwenye mikoti nyeusi nikigeuka nyote nisiwakute na umbea.
Na wewe wembamba kama fimbo ya Masai.
Na hesabu moja.
Umeona? Umeona? Hey, kwanza kaunga.
Ili nipe hai huyo.
Ujinga wenu msije mimi nikikunja hii ngumi nikimaliza moja mbili mpaka tatu nitawapitia nyote.
Naomba kukubali, Zile za huu.
Nimpige.
Kwa hiyo nyinyi
Kwanza nipe tano, nipe tano, nipe hasira. Nishike nisimpige, nishike nisimpige. Nishike nisimpige.
mmenilisi.
Nishike nisimpige. Umeshika? Hapo hasira imepungua.
Nyinyi mmenilisi eh? Mnajifanya Wachina, mmenilisi nyie. Mnanijua?
Sisi ni wale wa yang.
Hawa atakuwa amenitamani.
Kweli mchukue.